Ni wimbo mtamu utakaoimbwa kwa siku 30 za moto kuanzia Januari 13 hadi Februari 11. Ni katika nchi ya Ivory Coast yenye ukubwa wa kilomita za mraba 322,463. Mbali na kupigwa katika nchi ya Ivory Coast, ni maeneo makubwa matano ambayo maeneo hayo yametengeneza viwanja sita vitakavyopigwa kivumbi cha AFCON 2023, mashindano ambayo yalitaraji kufanyika Juni 2023. Kulingana na hali isiyokuwa salama ya hewa nchini Ivory Coast, ndipo mashindano hayo yakapigwa kalenda na kufanyika rasmi 13 Januari mwaka huu. Makala haya kutoka kwa Bongo Bright TV, mimi ni Josephat Jeremia. Twende tukaone maeneo hayo matano ni yapi na viwanja hivyo ni vipi. AFCON 2023, kivumbi na jasho vitapigwa viwanja takriban sita vilivyopo hapa nchini Ivory Coast. Tafsiri yake ni kwamba kila kundi, yaani kundi A hadi kundi F, kila moja katika uwanja wake. Na uwanja wa kwanza upo katikati ya mji wa Abidjan, uwanja wa Stade Felix Houphouët-Boigny. Huu ni uwanja ambao ulijengwa kipindi cha utawala wa rais wa nchi hiyo Felix Houphouët-Boigny. Na uwanja mwingine uliopo hapa hapa Abidjan ni mtaa mwingine mdogo tu ambao ni mtaa wa Ebimpe, uliopo uwanja mkubwa kabisa magharibi mwa bara la Afrika, uwanja wa Olympic Alassane Ouattara. Mashabiki 60,000 katika uwanja huu. Unasogea mji mdogo ambao ndio makao makuu ya nchi ya Ivory Coast ya Yamoussoukro, ni uwanja wa Charles Konan Banny wenye uwezo wa kubeba mashabiki 20,000. Ni mji wa Bouake, Stade de la Paix au Stade de la Peace, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki 40,000, nao ni uwanja ambao utapigwa mbungi. Ukisogea mbali kidogo utakuta mji wa Korhogo ambao ndipo uliopo uwanja wa Amadou Gon Coulibaly wenye uwezo wa kubeba mashabiki 20,000. Na uwanja wa mwisho kabisa katika viwanja vile sita na katika eneo la tano ni eneo la San Pedro, na hapa ndipo watakapocheza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ni uwanja wa gwiji wa zamani wa kandanda pale nchini Ivory Coast, Laurent Pokou, ndio uwanja ambao Taifa Stars watarusha karata yao wenye uwezo wa kubeba mashabiki 20,000. Wimbo huu ndio utakaosimamisha Afrika kwa ujumla kwa siku 30 za moto. Wimbo huu ndio utakaoimbwa katika sherehe za 34 za mashindano hayo tangu kuanzishwa 1957. Wimbo huu ndio wimbo utakaoisimamisha dunia, dunia yenye mawanda yake mapana barani Afrika. Soka la dunia kwa ujumla limekuwa likinogeshwa na nyota kadhaa kutoka barani Afrika. Wachache hao ni wale waliowika katika uwanja wa majogoo wa jiji la London, Anfield. Mohamed Salah yuko na timu yake ya taifa ya Misri. Riyad Mahrez yupo na timu yake ya taifa ya Algeria. Hakimi Ziyech yuko na timu yake ya taifa ya Morocco. Mbwana Ali Samatta yuko na timu yake ya taifa ya Tanzania na nyota wengine wengi, baada ya kuchukua nyota bora wa AFCON au wa CAF mwaka huu, Victor Osimhen yuko naye na timu yake ya taifa ya Nigeria. Wimbo huu ni wimbo utakaoimbwa kwa wingi mkubwa katika nchi ya Ivory Coast, kwani Ni nchi pekee ambayo imepata bahati ya kupokea mashindano haya makubwa ambayo yanazidi kupendwa duniani kwa sasa. Ni Sadio Mane atakayeangaliwa na nyota wengi kunako pale Senegal na mawanda mapana kuanzia mji wa Liverpool mpaka Saudi Arabia. Wimbo huu utaimbwa kwa kiwango kikubwa huku rais wa nchi ya Ivory Coast Alassane Ouattara akisema kutoka kwenye kilindi cha moyo wake anawaalika watu wote katika kushuhudia mashindano haya. Wimbo huu mtamu ndio utakaokamilisha mashindano ya 34, ndio utakaokamilisha sherehe za timu 24 za AFCON 2023. Makala haya yameandaliwa na Bongo Bright TV na kusimuliwa na mtangazaji wako machachari Double J Josephat Jeremia. Bye bye.